Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo new story ni kutoka klabu ya Dar es Salaam Africans. Siku kadhaa zilizopita walitangaza kuipa ubora thamani klabu yao kupitia kila mwezi kutoa tuzo ya mchezaji bora. Hii ni kupitia NIC, na vile ambavyo ilivyo ilitangazwa kwamba katika kila mwezi mechi ambazo wamecheza wanataka mchezaji mmoja ambaye atakuwa bora zaidi na atakuwa na zawadi ambazo anaweza kupatiwa pamoja na tuzo, zawadi ya shilingi milioni 4 kupitia NIC Insurance. Sasa mwezi huu Yanga waliweka majina ya wachezaji mwezi Oktoba ambao watashindania tuzo hiyo. Kulikuwa na jina la Maxi Mpia Nzengeli, Stephane AZIZI KI pamoja na Dickson Job, na tunakumbuka hawa wote wamechangia mabao katika klabu, lakini pia wamecheza vizuri sana. Kwa upande wa Stephane AZIZI KI akiwa mwezi huu ameshinda, lakini Maxi Mpia Nzengeli pia akiwa mwezi huu amechangia magoli katika michezo ya NBC Premier League. Sasa leo kulikuwa na mchakato wa kupigia kura na mchakato huu uliendeshwa kupitia Yanga app, na leo wameannounce tayari mchezaji wao wa mwezi kupitia NIC Player of the Month ni Stephane AZIZI KI. Niko na mwenzangu hapa Clinton Epimac, tunaenda kudiscuss kuhusu hilo swala kwa upande wa Stephane AZIZI KI kwa mwezi huu wa 10, mchango wake kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ana deserve kupata tuzo ya mwezi kama mchezaji bora wa Dar es Salaam Young Africans kwa mwezi Oktoba. Twende pamoja. Clinton Epimac, leo AZIZI KI wamemuannounce kwamba yeye ndio mchezaji bora wa mwezi Oktoba.
Kabisa.
Alikuwa akishindanishwa na Max Nzengeli, tunamuona pia alikuwepo Dickson Job. Unadhani AZIZI KI amedeserve kuwa mchezaji bora kwa mwezi Oktoba?
Yes, kabisa kabisa Babu Ali, kwa upande wa Stephane AZIZ KI bila shaka nilikuwa nategemea kuweza kupata jina lake kwamba ndio mshindi wa hizi tuzo, ndio mchezaji bora wa mwezi wa 10. Young Africans ndani ya mwezi Oktoba walifanikiwa kuweza kucheza mechi tatu kama ambavyo tunafahamu, ratiba ya FIFA iliingilia kati na ligi iliweza kusimama. Mchezo wa kwanza dhidi ya Geita Gold waliweza kupata ushindi wa mabao matatu. Stephane AZIZ KI aliingia kambani, Max Nzengeli pia aliingia kambani pamoja na Zouzoua Pacome. Mchezo wa pili katika mwezi Oktoba walikutana na Azam Football Club ambao mchezo ulikuwa na upinzani mkubwa kweli kweli. Watu wanaweka, watu wanarudisha, watu wanaweka, watu wanarudisha. Namna ambavyo tuliutazama ule mchezo ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, na Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini mchezo wa tatu tuliweza kuwashuhudia dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club. Young Africans waliweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 2-0 na magoli yote yaliwekwa wavuni na Max Nzengeli Mpia, waziri wa kazi maalum. Kwa namna ambavyo ukitazama ndani ya michezo mitatu, sababu ambazo zimempa AZIZ KI watu kuweza kumpigia kura nyingi zaidi mashabiki na wanachama wa Young Africans na hisi kama zifuatazo. Cha kwanza kabisa ameweza kupiga hat-trick.
Yeah.
Hiki ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji akiwa ni katika eneo la kiungo mshambuliaji kuweza kupiga hat-trick katika mechi ya dabi ambayo ya Dar es Salaam, dabi ya Mzizima dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo namna ambavyo mchango wake mkubwa, thamani ambayo ameipatia Young Africans katika mchezo mgumu. Uliuona Babu Ali namna ambavyo Young Africans walistruggle kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefunga hat-trick katika mchezo wa dabi na ni mchezo mgumu, na magoli matatu yameipa thamani kubwa sana Young Africans kuibuka na alama tatu. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa zaidi ambalo limempelekea yeye kuweza kuchukua hiyo tuzo pamoja na kiasi cha shilingi milioni 4 kama bonus kwake kwa namna ambavyo anacheza. Lakini sasa kiujumla, mbali na hivyo naye Max kwa upande wake naye ana msaada mkubwa ndani ya kikosi, pamoja na Dickson Job wana msaada mkubwa ndani ya kikosi.
Yes.
Lakini na imani zaidi watu wamemchagua Stephane Aziz Ki kutokana na umuhimu wa mchezo ambao ameupa magoli mengi, lakini mbali na hilo pia kwenye assist katika mchezo dhidi ya Geita Gold aweza kutoa assist. Kwa hiyo pia ni mchango ambao yuko nayo Stephane Aziz Ki kwenye hii tuzo. Sina doubt kwa kweli aliweza kudeserve kwa kiasi kikubwa zaidi.
Tukiangalia kwa upande ambao alikuwa akichuana nao ni Maxi Mpia Nzengeli, tunamuona pia mwenyewe Stephane Aziz Ki na Dickson Job. Dickson Job anacheza nafasi, yeye ni mlinzi. Unadhani kwa nini alikuwa katika ushindani huo kukiwa na wachezaji kama kina Zouzoua Pacome ambao amefanya pia vizuri mwezi Oktoba, hakuwepo kabisa katika orodha ya wanaoshindania?
So far Young Africans waliweza kutengeneza kamati ambayo inahusika kuweza kupitisha majina matatu ambayo atakwenda kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa mimi labda nilivyotazama na ninavyofikiria, huenda wameweza kujaribu kubalance vitu vingi zaidi ambavyo vimechagiza au kuweza kupata majina. Ukiangalia kwenye majina ambayo yametoka yana sababu zake. Tukianza kwa upande wa Stephane Aziz Ki, sawa? Kwa upande wake ameweza kuwasha moto, lakini pia nafasi ambayo ameipata kwamba ni mchezaji ambao alikuwepo tangu msimu uliomalizika, na ndio maana amepata faida naye ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Yes.
Kwa upande wa Max Nzengeli mpia ni mchezaji ambaye ameingia kwenye msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans na ameweza kuwasha moto. Kwa hiyo amejaribu kuweza kubalansi mchezaji ambaye alikuwepo tangu timu msimu uliopita, lakini Max Nzengeli kwamba ni mchezaji mpya ndani ya kikosi lakini anauwasha moto kweli kweli. Na kwa upande wangu, kwa hususani upande wa Dickson Job, naweza kusema kwamba wameweza kumpatia nafasi kwa sababu ni mchezaji mzawa wa Kitanzania. Ndio maana ameweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kuipambania timu yake, lakini hiyo nafasi ya kuweza kuwania tuzo kwa sababu amejaribu kuweza kubalance. Kama ambavyo unafahamu Tanzania waga mara nyingi tunashauriwa kuweza kuthamini vya kwetu, yani tusiwape advantage kubwa wageni alafu sisi wenyewe tukaweza kujisahau. Kwa hiyo lengo la tuzo ni kuweza kumotivate wachezaji kuweza kufanya vizuri na kuweza kupambana zaidi uwanjani, hususan katika mechi za kimashindano. Kwa hiyo ndio maana wamejaribu kuweza kuangalia katika maeneo tofauti. Mchezaji aliyekuwepo wa zamani tangu msimu uliopita ni Stephane Aziz Ki, mchezaji mpya ambaye ameingia kwenye kikosi msimu huu ni Max Nzengeli mpya, lakini mchezaji mzawa wameweza kumpa heshima Dickson Job.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.